Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikukaribishe sana katika mfululizo wa masomo maisha ya ndoa, maisha ya familia. Leo naomba nikuletee somo la wale ambao wamezalishwa halafu wakatelekezwa. Waliozalishwa halafu wakatelekezwa. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 aya ile ya 2 mpaka ya 3. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wema wako na ukuu wako ambao Mungu nataka kusema na watoto wako ambao Mungu ameumizwa na wamejeruhiwa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Ndugu yangu mpendwa, naomba nikuletee juu ya ujumbe huu, na hasa wale ambao wamezalishwa na wenzi wao na waliahidiwa kwamba watawaoa, lakini walifika mahali wakatelekezwa. Ndugu yangu mpendwa, naomba niseme kwamba kama upo unayenisikiliza na umeumizwa kiasi hicho na umezalishwa na mwanaume lakini ukatelekezwa, uliahidiwa kwamba atakuoa lakini imefika mahali umetelekezwa na umezalishwa na umeachiwa watoto. Ndugu yangu, nataka nikwambie hivi, naomba usiendelee kuumia. Wewe kubali tu ya kwamba utubu, ugeuke, ubadilishe maisha, umtumikie Mungu na uanze maisha mapya. Nataka nikuhakikishie, maisha yalikuwepo, maisha yapo, maisha yataendelea kuwepo. Sio mwisho wa maisha hapo ulipo. Inawezekana umekata tamaa sana na umeumia sana, na wakati mwingine umejitamkia mwenyewe kwa jinsi ulivyoumizwa, ukasema kwa namna hii, kama wanaume wako namna hii, sitakaa niolewe kamwe. Na wakati mwingine inawezekana umewaona wanaume wote waliovaa suruali wanaopita humo barabarani, wote ni wapumbavu, wote ni hawana akili. Lakini nataka nikwambie, usikate tamaa, na wala wanaume wote unavyofikiri wako hivyo. Inawezekana we ulikosea, uliingia bila Mungu. Naomba usimame kwa upya, tengeneza maisha yako, anza na moja, jipange na moja. Mungu akubariki sana. Amen.